Wadau katika sekta ya ufugaji sasa wanataka ushirikiano na idara za usalama ili kuboresha uzalishaji. Akizungumza katika kongamano la kujadili mswada wa mifugo uliopendekezwa bungeni, mkurugenzi katika idara ya mifugo Josephine Kamau alisisitiza umuhimu wa uwiano baina ya sekta zote husika ili kufanikisha ajenda ya kuwepo kwa chakula cha kutosha. Madaktari wa mifugo pia walitoa onyo kali dhidi ya madaktari bandia wanaotoa chanjo kwa mifugo na kuwataka polisi kuwasaidia kuwanasa walaghai hao. Iwapo mswada huo utapitishwa, basi wakulima wote watapata nafasi ya kuuza zao lao katika soko la kimataifa kupitia bodi maalum itakayobuniwa chini ya sheria. Baadhi ya wakulima aidha wamepinga kipengee kinachowataka kuwasajili mifugo wao au kulipa faini ya shilingi 100,000, wakisema kuwa kipengee hicho kitawanyang'anya uhuru wa kufanya watakavyo na mazao wanaoyapata.
Actually increases with the development of nations. And we have seen an increase in the demand for livestock products in this country. And therefore, some of the things that are coming up in this bill are to help regulate and coordinate development in the sector for the benefit of the people of this nation.
And then you find farmers taking milk from treated animals. Animals are treated with antibiotics. Farmers continue taking the milk. The meat is being consumed, and that is a danger. And that is what is bringing antimicrobial resistance, which is a very, very big problem, and we must fight.